Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you guys for always coming back to watch my videos. I don't take it for granted, by the way. I'm so happy to have you on this channel. So in case it's your very first time here, make sure you subscribe, like the video, leave a comment, tell me what you think about today's video, and mostly, the thing that you can do to help me grow my channel, share my videos to many people as you can, hit the notification bell so that anytime I upload, you'll be notified just on time. Ninarudishia shukrani kila mmoja wenu ambaye you buy data and watch me, you buy your data to share whatever I do. I don't take that thing for granted. I'm so happy, happy, happy to have you. And karibuni sana to this channel. It's a Udaku reporting channel, and I do everything. So support me, support me, and things will be best. Okay? Yes, down to the video of today. Nyi wase mmeona kenye Oga Obinna alidrop jana? You are not ready. You are not ready on this one. I tell you. For sure you are not ready. Okay? Yes. And according to what Oga Obinna dropped just yesterday, will leave you in shock. Guess what? He dropped a video and doing this challenge, Matopare challenge, wakiwa na msupa fulani pale, and ilizua mambo mingi sana pale kwa mtandao. And you guys, we expected it kuwa akifanya na demwafacebook, of course. And guess what? Alitupiga na ile yenye hatukukuwa tumefikiria at all, at all. And alikuwa anafanya na huyo msupa that challenge. Kumbuka, imekuwa ikienea ya kwamba hao watu ati hawayuko pamoja, but sisi wenye tunawajua vizuri, we all know hao watu wako pamoja. And doing this challenge walikuwa, by the way, pia walikuwa ameifanya na Harmonize, and ilikuwa hii challenge by the way imetrend sana sana sana. And guys, guess what? Imekuwa ikienea. By the way, after alidrop hii video, after alidrop kwa Instagram yake, mambo ilizidi kuchemka pale kwa mtandao. And you guys, you cannot believe about this. You cannot believe. After alidrop, alirudi akaona comments za watu zimekuwa, comments za mafanu wake zimekuwa mob sana pale kwa mtandao wakimkashifu about that video. And guess what? He deleted the video. He deleted it completely. Sahi hata ukienda pale Instagram hautaipata at all. And he deleted the video. And guys, he apologizes, and aliapologize sana sana pale kwa mtandao. Na ni kama watu walikuwa nadhani ameanza kukuwa na relationship with this girl. It was just a challenge he did. And guys, kulingana na kudelete kwake kwa video, of course, ukiweza kuwa umefanya kitu pale kwa mtandao, and guys, izue vitu, izue mambo yenye haukukuwa unatarajia kwa fans, of course you delete the video. Okay? And just that it's what he did. Aliweza kuenda pale akaweza kudelete na akaweza kuapologize kwa demwafacebook, because of course we used to see them earlier together kwa channel ile ya Weekly Show, na nyi watu mmekuwa mkiona hawajakuwa wakifanya chochote.
And guys, aliweza kudelete. Kando na hayo, after kudelete videos ilizua mambo zingine mbaya sana, and watu wakasema, "Oh, you are using this girl, you are using this girl to get views or something." But aliweza kudrop ile ni kama TBT because nowadays he don't have dreadlocks, and alidrop akiapologize, alidrop hiyo picha yake ya TBT akiwa na dreadlocks na akaweza kusema nilibant, and yes, that is what it's supposed to be. Yes, you guys drop your honest opinion on this, and kama kawaida, if you like my videos, unanisongesha bari, and though guys, remember to subscribe, like the video, na uweza kushare my videos. You drop your honest opinion on this. And you guys, kumekuwa na mambo mingi tu sana imeweza kuendelea pale kwa mtandao. You remember issue ya Rora, oh, sijui ati ari time wakiongelelea ma exes wa baba yao Obinna, and aliweza kusema ya kwamba eti aligiftiwa sweater na one of his latest exes, that is the last ex, na akaweza kuichukua. Hiyo issue pia ilidrop mambo mengi sana pale kwa mtandao yenye haikupendeza sana. For those who are fans wa Oga Obinna and dem wa Facebook, you all know haikuweza kupendeza 'cause they were talking about dem wa Facebook, that she was the one who gifted that Rora sweater, which was not the thing. Haikukuwa the thing at all. So you guys, drop your opinion on that one, and kama kawaida kuwashukuru tu sana kwa sababu ya kunisupport, and for me, I'm out. Bye bye.